Maana giza limekupofusha macho yako. Giza limepofusha macho yako. Hasira imekupofusha macho yako, hivyo hujui uendako. Hivyo ukisikia sauti hii, ni vyema ukatambua kuwa Mungu anakuita, Yesu Kristo anakuita urudi kwenye njia sahihi. Bwana asifiwe. Urudi nuruni, maana wewe ni mwana wa ufalme. Hauwezi ukakaa na chuki ndani yako. Hauwezi ukamchukia ndugu yako, maana kufanya hivyo ni kuvunja amri ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Amri ya pili inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Je, huyo ndugu yako unayemchukia angali mnasali pamoja, mnashare mwili mmoja, mmeshare ubatizo mmoja? Bwana asifiwe sana. Unajisikiaje wewe shauku hiyo hali ya kumchukia mwenzako unaendeshwa na nani? Ni roho gani anayekutuma ukachukie ndugu yako? Bwana asifiwe sana. Hadi ukamtolea maneno machafu, ukamchafua kwa mwingine. Unaenda unamsema kwa watumishi wengine vitu ambavyo hajawahi kuvitenda. Hiyo chuki inakupeleka gizani. Bwana asifiwe sana. Inakupeleka gizani na imekupofusha macho yako. Tengeneza leo, urudi kwenye njia sahihi, urudi nuruni, ili usiweze ukapotea na ukapata hukumu siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Maana neema ya Mungu ni kubwa sana. Angali bado unapotea, lakini Mungu bado anakuita urudi. Bwana asifiwe sana. Twende Yohana wa kwanza hapo hapo sura ya 3 mstari wa 15. Bwana asifiwe. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kila amchukiaye ndugu yake, kila amchukiaye ndugu yake huyo ni muuaji. Bwana asifiwe sana. Nanyi mnajua kuwa muuaji hana sehemu katika uzima wa milele. Bwana asifiwe. Muuaji hana sehemu katika uzima wa milele. Hivyo hiyo shauku au hiyo hali ya kuchukia ndugu yako itakufanya ikukoseshe uzima wa milele, na kwa Mungu wewe unahesabika kama muuaji. Bwana asifiwe. Shetani anawapa watu kulizoea neno. Shetani anawapa watu kumzoea Mungu. Kwa vile anaona anatumika na Mungu kwa vipawa vikubwa, kwa vile unaona unaonekana kama wewe ni tegemezi kanisani,